Hatimaye Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na Rais wa Marekani Donald Trump wameamua kuyaacha mazungumzo ya Doha. Kuna kila dalili kwamba Israel na mshirika na mfadhili wake mkuu Marekani wameamua kuachana kabisa na majadiliano ya kusitisha vita vya Gaza, na sasa wanasaka njia mbadala ya kurejesha mateka na kuiangamiza Hamas. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambaye ni mshirika wa karibu wa Netanyahu, wameona hakuna njia nyingine ambayo itaweza kusaidia kumalizika kwa vita hivyo, na hivyo jambo pekee la kufanya wakati huu ni pamoja na kuhakikisha wanalimaliza kabisa kundi la wapiganaji la Hamas. Wakati idadi ya vifo vya wanawake na watoto ikizidi kupanda huko Gaza, maandamano yamefanyika mjini Jaffa nchini Israel siku ya Ijumaa ya Julai 25 kupinga vita vya Gaza, huku waandamanaji wakibeba mabango yanayolaani mauaji ya watoto na wanawake wasiokuwa na hatia. Mmoja wa waandamanaji hao alisema wameamua kushuka mitaani kwa kuwa mbali ya kuuliwa kwa mabomu, sasa watoto wa Gaza wanalala na kufa na njaa. Tumetoka leo kwa sababu kuna watoto wengi wana njaa huko Gaza. Ni jambo linaloumiza. Hatuwezi kupata usingizi usiku, hatuwezi kuishi. Tunaumia kwa kila mtoto anayekufa, kila mtoto asiyekuwa na chakula. Tunalia kila wakati, alisema mwandamanaji mwingine, akisisitiza kwamba wanachotaka ni kuishi kwa amani baina ya Waisrael na Wapalestina. Tunataka chakula kwa watoto, fungueni vizuizi, wacheni chakula kiingie Gaza, anasema. Kuhusu mazungumzo huko Doha, inadaiwa kwamba mazungumzo yamekwama, lakini dalili ni kwamba mazungumzo ya kusitisha mapigano ambayo pamoja na mengine yangerahisisha misaada kuingia Gaza yamevunjika mjini Doha. Kauli zilizotolewa siku ya Ijumaa na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na Rais wa Marekani Donald Trump kwa nyakati tofauti zimetafsiriwa kumaanisha kuwa washirika hao wameacha majadiliano hayo siku moja tu baada ya kuondoa wajumbe wao kwenye mazungumzo nchini Qatar. Netanyahu alinukuliwa akisema kwamba sasa Israel inazingatia njia mbadala za kutimiza malengo yake ya kuwarejesha nyumbani mateka kutoka Gaza na kukomesha utawala wa Hamas kwenye ukanda huo. Kwa upande wake, Donald Trump alidai kuwa kundi la Hamas halikutaka kufikia makubaliano na kwamba anaamini viongozi wa kundi hilo watauawa. Kauli za viongozi hao zinafuatia matamko ya jana usiku yaliyotolewa na mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff aliyedai kuwa Hamas ndiyo ya kulaumiwa kwa mkwamo uliojitokeza kwenye mazungumzo hayo yanayosimamiwa na Qatar na Misri. Netanyahu alifuatilia mkazo maneno hayo ya Witkoff akidai kuwa Hamas ndio kikwazo cha kupatikana kwa muafaka katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Hata hivyo, Hamas imepinga maneno ya Witkoff. Hamas ilikuwa imekabidhi majibu yao kwa pendekezo la kusitisha mapigano lililowasilishwa na Marekani hapo jana, lakini muda mchache baadaye Israel ikatangaza kuwaondoa wajumbe wake kwenye timu ya mazungumzo kwa kile ilichosema majadiliano zaidi. Hamas imekanusha vikali kauli ya Witkoff na badala yake imesema mazungumzo yalikuwa yanakwenda vema, bali mjumbe huyo ameamua kutumia maslahi ya Israel kwa kuweka shinikizo kabla ya duru ijayo ya majadiliano. Kuvunjika kwa mazungumzo ya Doha hapo jana kulisadifiana na tamko la Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa kwamba nchi yake itaitambua rasmi Palestina kuwa taifa, kauli ambayo iliungwa mkono haraka na Wapalestina, lakini pia iliungwa mkono na Uingereza kupitia Waziri Mkuu Keir Starmer aliyetoa hotuba yake siku ya Ijumaa ya Julai 25. Na kauli hiyo imepingwa vikali na viongozi wa Israel pamoja na Marekani. Licha ya kuelezea kukerwa na madhila yanayoendelea kwenye ukanda wa Gaza, Ujerumani kwa upande wake imesema haiko tayari kulitambua taifa huru la Wapalestina, huku Italia ikisema itafanya hivyo wakati ule ule ambapo nayo Palestina italitambua taifa la Israel. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment kadhalika na kusubscribe channel hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.